Karibu kwenye Toto Charitie UPDATES. Maafisa wawili wanapigania maisha yao katika hospitali na hii ni baada ya kushambuliwa na magaidi wasiojulikana katika kijiji cha Olmoran, kaunti ya Laikipia. Maafisa hawa ambao ni miongoni mwa wale waliotumwa na serikali ili kulinda mashule katika kaunti ya Laikipia walikuwa wanalinda shule ya msingi ya Tumaini Academy waliposhambuliwa. Robert Lopem na Charles Lokori kwa sasa wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu.
Mimi ni Charles Lokori Trim. Huwa tunalindanga hiyo shule ya Tumaini. Sasa leo tumeamka tu masaa ya asubuhi. Kuna watu walikuwa kijiji, wasee kama watatu hivi wako kijiji. Sasa tukasema wacha tuende tuwaangalie, tuwajulie hali vile wamelala. Sasa tukatoka tu kabla hata hatujatoka kwa nini? Kabla hatujatoka, tukifika tu tukiwa uwanja nini ya shule ya Tumaini. Kabla tupige kona kidogo, kumbe maadui walikuwa hapo ndani wametuwekea nini ambush hapo ndani ya mahindi. Sasa hapo ndo walitupigia. Wakatupiga basi ingine sasa katusanyia chini. Sasa hata mimi nimejaribu kupiga kuwarudishia risasi nikiwa nimelaliwa na yule mwenzangu. Sasa nikapiga tukijifuruta tu kwa chini tu. Tukijifuruta tayari nimeumia, ule ameumia. Tukapiga sasa ndio tukasikia wamenyamazia yao. Sasa tukajifuruta tukafika mahali tukaingia kwa kichaka. Mwenzangu akaniambia yeye hawezani kunini. Ameweseka hawezani kujifuruta tena. Nikamwambia ingie ndani ya hiyo miti, wacha mimi nifurute polepole hivi nitokee na shule nipate, kwa sababu kuna wafundi walikuwa wanajenga. Nikamwambia sasa wacha mimi niingie huko niwaeleze mafundi kama vile wanaweza tusaidia, kwa sababu wapige simu juu hata masimu zimebaki mahali tumegongewa. Sasa kufika shule father akapigiwa nini simu. Na nikaambia wapigie meja huko Olmoran simu kwa sababu ndio tulikuwa na namba yake. Mimi naye nikaekwa kwa pikipiki, wakaniambia wewe ingia kwa pikipiki, endanga mbele hospitali, wacha tushughulikie huyu mwingine vile tutamtoa hapo. Mimi nilipata jeraha hapa tu mguu. Mwenzangu alipata jeraha hapa kwa mkono, kwa tumbo na kwa mguu. Walikuwa wanne. Walikuwa wanne. Wote walikuwa na bunduki. Sasa wametupiga hiyo basi, hiyo bunduki zote ndio wametupiga, na walikuwa wametuacha mpaka tukakaribia sana. Tunashindwa nini wanataka. Kwa sababu si ati tuko na chochote, si tuko na ng'ombe, si ati tulikuwa tumebishana nao. Si ilikuwa tu ni kuangalia watu, kujulia watu hali ndani ya kijiji kwa sababu tumelala shule. Tukasema wacha tuamkia tujulia watu hali kwa kijiji wenye walala kijiji, kwa sababu si watu wote wamerudi kijiji. Bado kijiji kuna uoga, watu hawajarudi wote. Sasa ni wasee watatu tu ndio huwa wanakaa kijiji. Sasa serikali iweze tu kufanya kazi mzuri kwa hao watu. Iwache kusema ati sijui kuwapeleka namna gani. Serikali tu iamke ifanye kazi ndio watu wapate amani. Kwa sababu bila kazi hakuna amani itapatikana. Sasa operation hapo sijajua hiyo operation kwa sababu tuko tu, si tuko tu, tuko hata tukiwa huko msituni, si tuko msituni tu pale, lakini hakuna chochote tunaambiwa.
Kwenye Toto Charitie UPDATES ni hayo tu kwa sasa. Subscribe.